Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Jana tulianza aya za mwanzo, aya 6 za mwanzo hizi na kumalizia aya 7 ya Surat Al-Mursalat, na ili tuondoke hapa na kuendelea aya zinazofuatia, tumesema hivi viapo vilivyokuja katika sura hii, viapo vitano, vimekuja tafsiri mbalimbali. Waliosema kwamba makusudio katika viapo hivi wakasema ni malaika, waliosema ni pepo riyah, na kila mmoja na sababu zake za kusema hivi au hivi. Lakini ikiwa hii au hii, ikiwa hichi au hichi ni viapo ambavyo Mwenyezi Mungu kavitumia katika kueleza jambo lilokuwa adhimu. Ikiwa vitu vinavyoelezwa kwa kiapo kimoja au viwili vinakuwa vizito, vitu vya muhimu sana, ushahidi mkubwa unatakikana. Kefu inavyokuwa viapo vitano na mwapaji ni mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka yale yanayokusudiwa ni makubwa sana, ni makubwa sana, yanataka kuelezwa kutokana na kiapo hichi. Almaqsumu alayhi, jawabu ya qasam ya viapo ni jawabu zito sana. Walivyosema kwamba ni riyah, na waliosema kwamba ni malaika waliokusudiwa katika viapo hivi, au wengine wasema baadhi ya aya kwa malaika, baadhi ya aya kwa ni upepo. Lakini muhimu almursalat bimaana nini? Almursalat vile vyote vyenye kunini, vyenye kutumwa, na vyote vinatumwa, ikiwa hivi ikiwa hivi, au ikiwa vyote viwili, wallahu alam. Ha? Lakini kuna jambo moja katika viapo hivi, jambo moja lililokuwa wadhih kabisa ni kufahamika kwamba ukiona wao wa ni kiapo, wanaziati gharqa wanashitati nashta, wanatajwa malaika hapa kwa tafsiri nyingi, malaika wenye kutoa roho za watu kwa nguvu na wanatoa kwa taratibu. Wasabihati sabha, na wale wenye kuogelea anga lote ni kama bahari wa kullu fi falakin yasbahun, yote manyota sayari zote ulimwengu wa juu huko mbinguni wote yuko katika sibaha, katika kuoga, vinaelea katika anga, katika outer space. Kwa hivyo hapa anasema wasabihati sabha, anaapa Mwenyezi Mungu kwa malaika wanaogelea wakipaa, wakirejesha amri wanaotumwa na Mola, wanapaa na kushuka na kunina kutekeleza wajibu waliotumwa. La yasuna Allah ma amarahum wayafaluna ma yumarun, wanafanya kama wanavyoamrishwa, hawamasi Mwenyezi Mungu. Sasa ilipokuja wasabihati sabha, ikaja na wa fa fasabiqati fa, anasema ni maelezo yanayoendelea kutokana na kiapo kilichokuwa kabla yake. Wasabihati sabha fasabiqati sabqa, na wale malaika wanaogelea katika kwenda safari zao, kwenda na kurudi katika utumwa waliopewa, na huku fasabiqati wakiwa wanashindana kwa mashindano makubwa, wanahimiza haraka haraka watekeleze, wapeleke jawabu. Fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Fa ni maana nini hizi aya mbili? Wasabihati sabha, kiapo chenyewe wenye kuogelea katika anga. Fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Fa ni maelezo juu ya yale sabiqati, wasabihati sabha fasabiqat, na huku wakikimbizana na kushindana katika kwenda haraka haraka kutekeleza jata wa huku ni sabiqat falmudabbirati amra, na huku wanatekeleza, wanadabbir amri zote walizopewa, wanatimiza wajibu wao, majukumu waliopewa mudabbira. Kwa hivyo hapa tukitizama, ikiwa kusudiwa malaika, ikiwa amekusudiwa pepo, lakini tujue kwamba kama wanavyosema wengi, faa zilizokuja hapa inaambatana na nini? Kiendelezi cha kile kiapo kilichokuwa kabla kwa wao wa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal mursalati urfa fal asifati asfa. Fa hii inaendelea kuelezea juu. Kwa hivyo ikiwa kiapo hapa ikiwa ni upepo, basi upepo mkali unaovuma utakuwa ni ile mursalati, pepo zinazotumwa na Mwenyezi Mungu kutekeleza wajibu, kuangamiza huku, kuleta neema huku, kuleta mvua huku, kuendesha mawingu huku, Mwenyezi Mungu anafanya vile. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia katika aya hizi fa kusapoti mursalati arfa, alafu ikaja wa wanashirati nashra, na wenye kueneza amri walizopewa za kueneza, ikiwa wahi kuwapelekea mitume, ikiwa nini, malaika. Dalili kubwa kwa ni malaika. Kwa hivyo fa na fa zinafuatia hizi zote kielezo zaidi kuhusu wanashirati nashra. Wallahu a'lam. Taban hii rai nzito kwa baadhi ya ulama. Kwa hivyo ikiwa juu makusudio ni upepo, basi wanashirati mpaka kumaliza chini nafuatia wanashirati nashra, zikaeneza maneno yote falfariqati farqa, na zinazofarikisha zikatawanya tawanya na kugawa, kufarikisha baina haki na batil. Falmulqiyati dhikra, na huku wanapeleka wakitupa na kupeleka ujumbe dhikra, ukumbusho waliopewa na Mwenyezi Mungu, ikiwa kwa mitume, ikiwa kwa watu. Kwa hivyo hizi aya fa hizi zilizofuatia baada ya wanashirati ni kusapoti nini? Wanashirati nashra malaika. Hadha wallahu alam taban. Udhran au nudhra, kwa kuudhuru au kwa kuonya. Ikiwa hivi kwa hivi hivi viapo hivi Allah subhanahu wa ta'ala amevitumia kwa jambo muhimu sana, ili usiwe na hoja tena kwamba hujahimizwa wala hujaambiwa. Jawabu la qasam, jawabu la viapo hivi, innama tuaduna lawaqi', hakika mnaahidiwa bila shaka yatakuwa. Innama tuaduna lawaqi', akasema kwa innama, alafu baada ya tuaduna la waqi', la waqi'. Innama ya mwanzo na lamu yenye kuja kwenye waqi', la waqi', innama na la, hizi kutilia mkazo na kutilia mkazo, vitia mkazo katika hili jambo viwili, viapo vitano na kutilia mkazo innama na la tuaduna. Wallahi jambo kubwa sana jambo kubwa sana, na hasa ilipokuwa jambo hili linachezeshwa ngoma na wenye kupinga na makafiri, maatheist wenye kutokuamini Mungu, maagnostics, wale watu ambao wanatia kitoa Mungu yupo hayupo, hajui asimame msimamo gani, wanajiendesha tu kama wanyama. Hawa wana masuala mengi, watauliza, wanauliza masuala yani huyo Mungu yuko wapi, na kama kweli itatokezea lini, na masuala mengi. Innama tuaduna lawaqi, hakika mnaoahidiwa litakuwa. At-tawkid ala at-tawkid, kutiliwa mkazo juu kutiliwa mkazo, na bado anapinga. Dhaka ma aqsama Allah alayhi, hiyo ndio Mwenyezi Mungu aliyoapa juu yake, jawabu yake. Dhaka jawabu alqasam innama tuaduna alayhi, ameapa kwa jawabu hili kwamba innama tuaduna lawaqi. Kwa hivyo aya tano mpaka udhra na nudhra, yote haya nini yote ya Rab, innama tuaduna lawaqi. Ina maana hilo jambo litakuwa, naam litakuwa, litatokezea, naam litatokezea. Tena na kusisitiza baada ya viapo vitano na innama na lawaqi na lam, inna na lam la tawkid, najua tawkid, innama tuaduna lawaqi. Naam. Ingelikuja sayaqa'u ma tu'adun, sayaqa'u au sataqa'u ikiwa muannath kama hapa sataqa'u alqiyama, ikiwa yaum hiyo sayaqa, ikiwa alqiyama wenyewe sataqa'u ma tu'aduna, sataqa'u ma tu'aduna au sayaqa'u ma tu'aduna, yale mnaoahidiwa yatatokea, lakini inma halafu la waqi, na mzito sana. Taibu, kama kwamba mtu anauliza sasa swala, wakaanna sail yaqul wa mata yaqa, wa mata yaqa, mata yaqa.
Nataka jawabu. Kul innama alilmu inda Allah. Siku gani natokezea? Lini itakuwa? Inna Allah indahu ilmu saa, inna Allah indahu saa. Yasalunaka ani saati ayana mursaha fima anta min dhikraha. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mola wake, sallu ala nabii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa fima anta min dhikraha, uko wapi wewe na kujua hiyo ilmu saa? Inna ilmuha inda rabbi, ilmuha inda rabbi, ilmu yake kwa Mwenyezi Mungu. La yujalliha liwaqtiha illa hu, hamtolei na kumfahamisha na kumwelezea yote ila wewe mwenyewe tukazuia. Na hili lina support nini? At-tauhid, tauhid ya Mwenyezi Mungu kwamba ni uko peke yake, ni pekee, na kuna mambo lazima ni sifa zake Mola peke yake. Moja katika sifa hizi hamwambii yeyote, hata malaika almuqarrabun almala alala, hakuna yeyote anayejua hii ilmu saa. Hii katika nini specialization ya uungu wake ni kwamba kazuia jambo hili, hajamwambia mtu. Mengi atakuwa anashirikiana na malaika na kuwauliza na kujibu na nini na kuamrisha na nini, mambo ambayo sisi hatuyajui, malaika wanapoamri watekeleza. Lakini hili inna Allah indahu ilmu saa. Mambo matano yalikuja katika mwisho wa aya hii, inna Allah indahu ilmu saa yunazzilu ghaitha wa ya'lamu ma fi arham ila akhir aya. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Sasa basi ukitizama aya hii kama kwamba mwenye kuuliza taib, mata hu wa yakuna mata hu kul asan yakuna qariba, itakuwa karibu. Lakini masuala ambayo yaliulizwa sana kama ilivyokuja Qur'ani mara sita, imekuja kuulizwa mara sita. Swala gani? Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, kwa jeuri. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wanasema hebu tuambie basi hiyo ahadi iliyowekwa, inma tu'aduna lawaqi. Tayib, mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, yani in tena maanake sio idha in kuntum, kwa sababu ni waongo. Astaghfirullah. Hivi ndio walivyoambia mtume wao, na kila umma unaambia mtume wao hivyo hivyo. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Katika sura Tabarak imekuja nini? Qul inma inna ilmu inda Allah. Ala wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, inakuja nini? Inakuja jawabu Qul innama alilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Ilmu yake ya saa iko kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu, mimi mwonyaji tu. Ilipokuja katika sura Yasin wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wanasema hii ahadi itakuja lini? In kuntum sadiqin. Ma yanzuruna, wanangojea nini? Ma yanzuruna illa sayhatan wahida, wanangojea ukelele upige ndio watajua, alafu taakhudhuhum, itawabeba na kuwachukua na kuwapeleka katika ardhi mahshar, wa hum yakhsimun, wako katika biashara zao, wako katika kuhasimiana, katika kugombana, wamo katika maisha yao ya kidunia tu, na itawajia ghafla. Naam, yani ndio kuonyesha dalili inakuja fajaa, ghafla tu inatokezea. Alafu anauliza wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin qul la amliku li nafsi dharran wala naf'an. Wajibu katika sura Yunus aya 48, wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin qul la amliku li nafsi dharran wala naf'an, la siwezi kudhuruni wala kupeni manufaa. Unauliza swala halihusu mimi, namhusu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, anauliza anasema katika sura Al-Anbiya ya 38, nasema nini? Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim nar, watapojua siku hiyo hawezi kujikinga nyuso zao na moto, wala dhuhurihim, wala migongo yao, wala yunsaruna, watanusuriwa. Wayaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Yaquluna mata hadha alwa'd. Katika sura nini? Sura An-Naml inajibu qul asa an yakuna radifa lakum ba'd alladhi tastajiluna, huenda yakaja karibu yale mnayohimiza yatakuja karibu. Yani nini? Matastajiluna, mnahimiza kwamba saa pengine yakaja, asa an yakuna nini karibu, hasa wewe mnahimiza, ikiwa kiama Ikiwa halak, maangamizi duniani kabla kiama na baadaye ikafuatia kiama. Kwa hivyo ukitazama aya 6 anauliza, lakini Mwenyezi Mungu anawajibu katika hii Surat Al Mursalat. Tunakuja katika sura yetu baada ya kusema innama tuaduna lawaqi. Ikiwa unauliza itawaqa mata sayaqa, anaambiwa hivi fa idha an-nujumu tumisat, fa idha an-nujumu tumisat, hivi vitu tulivyotokezea ndio wakati wake saa. La mwanzo ni fa idha an-nujumu tumisat, wakati nyota zitakapofutwa, zitakapozimwa, zitakapoondoshwa mwangaza wake. Wa idha samau furijat, na mbingu zitakapopasuliwa. Wa idha jibalu nusifat, na milima itakapopeperushwa. Wa idha rusulu uqitat, na mitume watakapowekewa wakati wao. Liayi yaumin ujilat, kwa siku gani hiyo wamewekewa muda huo? Ndio nakuja kwenye hili swala wakati gani? Hakuna matahu ni wakati gani watauliza. Basi hiyo liayi yaumin ujilat liyaumil fasl, hiyo siku hiyo tupotokezea idha wa idha wa idha, hizi zote tulizosoma hapa tutaelezea tena kuna mbio ili nini kukusanya ile maana moja kwanza, halafu tutachukua kila aya halafu tutasema nini liayi yaumil fasl, liyaumil fasl wama adraka ma yaumul fasl, wama adraka ma yaumul fasl. Unaijuaje hiyo siku ya kupambanua mambo, ya kuchagua baina nini chua na mchele, baina ya kujua haki na batil, waovu na wema. Siku hiyo anataka kufuata basi watanusurika, ama wengine wailun yaumaidhin lilmukadhibin, kwa wengine wailun, ole wao, yaumaidhin, siku hiyo, lilmukadhibin, kwa wenye kukadhibisha na kukanusha na kukataa. Tunaposema fa idha nujumu tumisat, idha nujumu tumisat, tumisat bimaana at-tams, bimaana almahu wa izalat athar, ay athar. Almahu kufuta na kuondoa ay athar ya kitu, maana ni tams. Tams maana nini? Kuondoa. Anasema wajalna al-laila wan-nahara ayatain famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira, aya 12 katika sura Isra. Tumejalia laila wa nahara ni ayatain, aya mbili, ishara mbili za utukufu wangu ya kuumba. Halafu sasa famahawna ayata al-layli, tumefuta ile dalili ya usiku. Bimaana kama unaosema mfasirini kwamba hizi mbili zilikuwa zote zinawaka, zinatoa nuru, zinatoa mwangaza, lakini Mwenyezi Mungu mahu yani kufuta. Hii raba ya kufuta hii dasta nini inaitwa mahaya au raba ya kufuta inaitwa mahaya. Mahu bimaana kuondoa athari ya kitu chochote isibaki ikasafika. Famahauna ayata al-layl, tumefuta. Na kama ulivyosema katika aya hii mahu ayatain, na ule kisa chake cha mwezi, idha dhahaba dhauha, ikiondoka mwangaza wake. Kwa hivyo ndio kwa maana ikawa mwezi sasa hivi kiza, yastamiddu dhauhu min nini? Min ash-shams, mwangaza wote unapatikana kutoka jua. Jua linapiga pale, lina reflect kupeleka sehemu mbalimbali, na kwa kadri linapokwenda na position yake na vipi unapopata mwangaza wa jua, ndio kwa kadri unavyoona mwezi mara haonekani, mara unaonekana kidogo, mara kalurjuni alqadim, kama mfano nini jani iliyokaukiana mwembamba, mwezi mwandama, mwezi wapi, unaona mara umeshakuwa badr kamili, umekamilika kwa mujibu wa position yake na jua, na sisi position yetu location katika ardhi vipi tunaiona ile. Yaani ikiwa imepiga sehemu ndogo tu na jua liko limefichika, kwa hivyo unaona nini yule mwembamba wake tu basi kidogo. Ikiwa liko mbali, jua linapiga sehemu mbali na angle tuko mbali, tunaona badr katika mzunguko wake kwa mwezi mzima siku 28, 29 au 30, ndio tunapata namna kadha wa kadha nini wa shape ya nini ya mwezi, kutokana na ule mwangaza unaopiga na location yake ilipokuwa katika mwezi ule unapokwenda kwake.
Katika mwendo wake, katika orbit yake tunapata kuona aina mbalimbali, nusu imekuwa robo tatu kamili, badr inaonekana, haionekani kitu katika muhaq, kiza. Kwa hivyo karibu mwezi utaandama tena, utaonekana mwembamba tena, unakuchomoza upande wa pili huku. Haya katika hisabati na katika nini elimu ya mwezi na nini tunajulikana hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kajalia iwe aya ayatain, aya ya jua ina aya yake umuhimu wake, na aya ya kamar kuondosha mwangaza wake, na wakasema nile na dalili kwamba mezimwa ndani ya ardhi ya mwezi bado mna moto wake ule haujazimika, kama unapozima jivu, unapofunika jivu ukagusa, kumbe bado moto upo bwana, Basi iko chini katika nini, labda siku nyingine itakuja kapasuka ile kando tayari za ardhi zala na ile yauma tubaddalu ardhu ghayra al-ardhi was samawat, kila kitu kitabadilishwa, kitaripuka ripuka, kitaondoshwa. Hapa idha nujumu tumisat, atams bimaana nini? Tumesema kuondoa ule mwangaza wake, almahu wa izalat alathar. Kwa hivyo nimebakia nini? Ikiondoshwa muhiqat wa uzila nuruha wa dhauha, ikaondoshwa nuru yake na mwangaza wake kabisa. Ile ndio inakuwa maana tams. Katika Qur'ani imetumika neno tams katika aya kadha, na tams na mara moja ta te mim na sin, kuna mara moja imetumika te mim na tha, tams. Na baadhi ya watu wenye ndimi za siokuwa za Kiarabu na Waarabu wa Misri mfano, sin wanaita tha wanaitamka kwa sin. Pakistani, Maafghanistani, nani hawa, inashinda kusoma hii aya inasema ni katika surati Rahman, fihinna qasiratu tarf lam yatmithhunna insun qablahum wala jan. Utaona mtu anasoma nini? Fihinna qasiratu tarf lam yatmithhunna kwa sin umeita maana tams. Ziko aya zenyewe katika Qur'ani, aya ziko sita za nini, za tumis yatmis. Sasa ukitizama ukisema maana tams hapa, tams ukasema kwa sin, umeshaharibu maana, sio? Fihinna qasiratu tarf, ndani ya pepo hizo mbili, ndani ya pepo mna qasiratu tarf. Ataraf ya jicho, sehemu ya pembeni, Unajua mtu mwenye kukuperemba kakutazama hivi, anatazama kaka hapa, lakini jicho lake lote liko kwenye upande au kule. Ile ni tarfu zao kasirat, hazitizami huku, hana umbea kutafuta mengine, waona ume zao tu hurun aina, Kasirat tarf, wallahu alam. Taban lam yatmithhunna, hawajui, la yamassuhunna, hakuna yote aliyogusa kabisa, la insu wala jini. Sasa yatmith, ukisema yatmis, hakuna mtu aliondoa mwangaza wao. Sio idha nujumu tumisat, Na wallahi kwa bahati imekuja maana atamsi, ile nuru walikuwa nayo, leo ingelikuwa jambo lote wameingiliwa hawa, basi ile nuru ingeliondoka. Basi hata ukitia mtumisi imekuja maana karibu, lakini bila shaka mshabadilisha maana, imefahamika kusudio, Badala tams hapa lam yatmithhunna, lakini zinabakia maana sita. Fa idha nujumu tumisat musalat ya ayyuhalladhina utul kitabu aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, aminini yale yenye kusadikisha yalokuja katika vitabu vyenu Taurat na Injili. Aminini min qabli an natmisa wujuhan fanarudda ala adbariha, kabla tujazima nyuso zenu adhabu, tukakurejesheni nyuma yenu, ala adbari, tukarejesha nyuso zenu baada ya kutazama mbele mtatazama nyuma. Au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt, na kana amrullahi maf'ula, kitaka kutekeleza atekeleza Mwenyezi Mungu. Aya imekuja nyingine, waqala Musa rabbana innaka ataita fir'auna, ewe Mola umempa Firaun kila kitu na mateso ayotesa, wa malaa, na watu wake wa vigogo waliokuwa chini yake, umewapa zinatan wa amwala fil hayati dunya, umewapa kila aina mapambo na mali chungu nzima katika maisha ya dunia. Rabbana liyudhillu an sabilik, wanafanya yote jeuri zao na mali zao na mali waliokuwa nayo ili wapoteze katika njia yako Mola. Huoni kwamba hilo ndio sababu kubwa wakawa watu wanapotezwa? Liyudhillu an sabilika rabbana tumis ala amwalihim.
Hebu niambie, tams kuzima mwangaza, kuondoa mali zao, tams yani ondoa mwangaza wa pesa yani ondoshe mwangaza, waangamize na mali zao, au sio? Rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Alafu wabane nyoyo zao ziwe ngumu hivyo, wasione wasiamini mpaka itapowajia adhabu kali. Tams imetumika hiyo katika surati Yunus, walau nashau latamasna ala ayunihim katika surati Yasin. Atams kuondoa nini mwangaza wa macho kwa vipofu wasione chochote. Latamasna ala ayunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun, watafuta njia iko wapi, wataona wapi? Ikiwa mtu ushaondoshwa nuru ya mwangaza huwezi kuona, na kuondoshwa nuru ya moyo ndio kubwa zaidi. Fa inma la ta'mal absar inma ta'mal qulub allati fi sudur, wenye kupofoka nini? Sio macho, basi inapofoka nyoyo. Pofoka macho lakini nyoyo pofoka macho lakini nini? Nyoyo ina nuru ya kumjua Mola wake subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo ukitizama ziko aya kadha, walaqad rawaduhu an dhaifihi fatamasna ayunum, tukazima macho yao kati ya upofu fulani. Kwa hivyo faidha nujumu tumisat, tunapata maana gani? Kwamba nyota zitakapozimwa. Na tunaona kwamba katika aya hii tunasoma, ukitaka kujua vipi itavyokuwa, kama ilivyo katika hadithi, wallahu alam, kwamba kiyama kitakuwaje, someni sura tatu hizi: idha shamsu kuwirat, idha samau fatarat, idha samau shaqat. Picha za unazipata moja moja katika matukio kubwa hili la kiyama. Idha shamsu kuwirat, kunjwa kunjwa na kuondoshwa. Wa idha nujumu inkadarat. Inkadarat wamesema nini? Inkadarat ba taghayyarat, itabadilika, au tasaqatat, nyota zitadondoka dondoka, mwangaza wake utaondoka. Haya yote itatokeza kwa nujumu. Tayib, hapa kasema nini? Fa idha nujumu tumisat, halafu ya pili, wa idha samau furijat. Wa idha samau furijat, nini maana yake furijat? Na mbingu zitapo nini? Zitapopasuliwa. Alfurja bimaana shaq baina shay'in, ukagawa kitu ikagawika sehemu mbili. Watafattahat wafutihat as-samaa fakanat abwaba. Inna yawma al-fasli kana miqata, hakika siku ya nini kupambanua haki na batil imewekwa wakati wake. Siku gani? Kana miqata yawma nini? Surat Naba, yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, tapulizwa baragumu, sio? Wafutihat as-samaa fakanat abwaba, na mbingu zitapasuliwa pasuliwa. Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawati, itabadilishwa. La hamna mbingu, hakuna ardhi, hakuna chochote siku hiyo, hakuna ila ardhi al-mahshar, ardhi ya mkusanyiko mkubwa huko mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa, wa idha samau furijat, furijat itapasuliwa na kuondoshwa ondoshwa kila kitu. Furijat tashaqqaqat as-samaa wa infatarat wa inshaqqat. Hizi zote maana unazikuta katika sura hizi tatu, ndio maana yake furijat. Kwa hiyo mpasuko mkubwa. Wafutihat as-samaa fakanat abwaba, yani sio kufunguliwa tu, bali kupasuliwa pasuliwa ndio ushafunguliwa wazi, sio njia na milango kupanda. Na Warsh wanasema wafutihat as-samaa fakanat abwaba wasuyirat al-jibal, ili ziende sambamba zote kwa shadda. Wafutihat as-samaa fakanat abwaba wafutihat as-samaa fakanat abwaba wasuyirat al-jibalu fakanat saraba. Suyirat al-jibal, ama jibali milima itaendeshwa. Wacha tazame hapa sasa, wadhal jibalu nusifat. Aya hapa wadhal jibalu nusifat. Na nini maana yake nusifat? Wakati milima itakapopeperushwa, milima itapeperushwa. Umadhubuti wote ndio iliyozuia ardhi yote, enda uoneshe nguvu za Mwenyezi Mungu. Kila kipande hiki inshallah tutaelezea tena kesho, sababu wakati umeshafika. Kipande hiki haya mambo maana haya tutayapitia tena. Tams tumeshaona, wafarji tumeshaona, sasa hivi nasf, nini maana aljibal nusifat? Na tutachukua aya zote zenye kueleza siku ya kiyama nini itakuwa kwa milima, ili tupate maana zaidi. Halafu tutasema idha rusul uqitat li yawmil fasl ujilat li yawmil fasl, ndio hiyo basi. Mtu anayekataa kapinga, wenu ya mwezi mkadhibini, watakiona chao. Bihadha naktafi.
Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.